Sasa hivi ni nyakati za mvua, mvua za masika. Dar es Salaam tunalia mafuriko, Arusha tunalia mafuriko, Morogoro tunalia mafuriko. Sasa ukiangalia kwa upana wake, mafuriko ya Dar es Salaam literally hakutakiwa kuwepo. Mafuriko ya Dar es Salaam yamechangizwa na mito mikuu miwili, mojawapo ni mto Msimbazi. Sasa ule mto Msimbazi kwa mfano tu, kwenye bonde la mto wa Msimbazi, eneo la Jangwani, kuna mradi pale wa serikali UDART. Sasa unajiuliza NEMC walikuwepo wapi? Environmental Impact Assessment, ya tathmini ya uharibifu wa mazingira uko wapi? Kwa sababu hii mito ina overflow, kwa sababu mto una njia yake ya asili. Sasa tunapoanza kuingilia ile mito njia yake ya asili, aidha kwa ujenzi au kutupa taka mle ndani, tunaifanya iteme, i overflow kwa sababu tumeingilia lile bonde. Sasa unajiuliza mkono wa NEMC ulikuwepo wapi kwenye mradi wa UDART? Kwa sababu tayari wananchi wa kawaida waliondolewa. Sasa tunalalamika mafuriko na kuletea wananchi hasara na vifo juu yake. Kwa sababu gani? Sasa nilikuwa nataka nijiulize, nikawa nasema okay, NEMC hawana hela, lakini nawafahamu NEMC wana wataalamu, ni colleagues wangu. Kwa hiyo shida sio utaalamu. Na hapa sasa kuna la ziada zaidi ya hela. Tukumbuke kwamba NEMC ni mkono wa serikali. Sasa NEMC huyu ndo mtathmini wa shughuli za serikali kwenye masuala ya mazingira. Sasa huyu NEMC anamuevaluate vipi mradi wa serikali ambaye naye ni mpango wa serikali? Kwa hiyo decisions tunazifanya politically badala ya kufanya kitaaluma. Kwa hiyo nafikiri hii NEMC iangaliwe kwa jicho la ziada kwamba iwe an independent entity ya kusimamia madhara haya tunayoyaona.